Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Leo Aprili 5 mwaka 2023, Bunge la Bajeti limeendelea na vikao vyake, ikiwa ni kikao cha pili mkutano wa 11 wa Bunge la 12, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasilisha mapitio ya mwelekeo wa kazi za serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Bunge kwa mwaka 2023 2024. Katika ofisi ya Waziri Mkuu ameomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 173 milioni 733 laki moja na elfu kumi. Baada ya wasilisho hilo, wabunge walisimama na kuunga mkono hoja hiyo. Na wakati wabunge wamesimama, baadhi ya wabunge waliketi wakionyesha ishara ya kutokuunga mkono. Hii ni sehemu ya video ya wabunge wa upinzani ambao wao waliketi wakati wabunge wa Chama cha Mapinduzi walivyosimama kuunga mkono hoja ya Waziri Mkuu kuidhinishiwa kiasi hicho cha fedha kwa ajili ya bunge na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu.
Kwa mwaka 2023/24, Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizo chini yake inaliomba sana bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 173 milioni 733 na laki moja na kumi elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 121 milioni 364 na 753,320 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 52 milioni 368 na laki tatu na hamsini na sita elfu mia sita na themanini ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, vile vile naliomba sana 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 bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 165 milioni 627 laki nane na tisini na saba elfu kwa ajili ya mfuko wa bunge. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 160 milioni 458 na laki nane na sabini na saba elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 5 milioni 169 na 20 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge mliokaa, niwakumbushe tu bajeti yenu ya bunge imesomwa hapa. Na watazama tu ili niwe naangalia ni wepi ambao hawaungi mkono bajeti ya bunge letu sisi wenyewe. Na watazama. Ni bajeti ya bunge, kwa hivyo lazima muiunge mkono maana ni ya kwetu. Sasa mkiwa mmekaa nyinyi mtalipwa kutoka wapi? Hebu simameni. Simameni. Bajeti ya bunge ni sehemu ya hii. Kwa hiyo simameni kwa heshima kabisa. Simameni kwa heshima. Mheshimiwa Esther Bulaya simama. Ndio utaratibu. Waheshimiwa bunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.